Yes, bwana mtazamaji wa Mfalme wa Soka pamoja na BenTV Media, kuna kauli ambazo zimeweza kutolewa baada ya dabi kumalizika. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuchambua zile kauli na zinatoka kwa mtu ambaye pengine tungetarajia zisingetoka kwake. Namzungumzia Magori.
Yesus Magori.
Clatous Magori bwana, majina ya kizungu haya. Bwana, kauli ya kwanza ambayo ameitoa baada ya dabi kumalizika, amesema kwamba Musa Camara, Musa Camara na kuita mara tatu, tutajua very soon, hata huko Konaki tutafika. Kayoko Kibu kaangushwa mara mbili ndani ya 18, hukutoa penalti, unaenda kutoa faulo, haina kichwa wala miguu. Huyo ni Magori na ina komenti 1333. Hakuishia hapo na akafika mbali pia kwa Azam na kuandika kwamba huwezi amini, leo kwa makusudi kabisa hawakujadili penalti mbili za Simba ambazo Kibu aliangushwa na Boka na Mudathiri ndani ya boksi. Azam commentators sawa, nao wana maelezo ya makusudi. Kesho nitaongea huu mpira wa wapi? Wana Simba, hii vita dhidi yetu ni kubwa sana. Imagine two clear penalties wala hazizungumzwi na TV company ambayo Simba tunawapa hela za kutosha. Ni bahati mbaya au makusudi? Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuchambua hizi kauli mbili. Kauli ya kwanza kwa kipa, lakini pia kauli ya pili ni kwa Azam mwenyewe. Hii sio mara ya kwanza kwa Azam kuweza kulalamikiwa. Ilikuwa upande wa kwanza Yanga, leo upande wa pili Simba Sports Club. David Pasco Friji Bovu, una lipi la kuweza kuiongelea kwa Magori? Kauli nzito, shutuma
Yeah, of course nimekuwa disappointed yani sielewi, yani hata nielezee vipi, yani sielewi, niko disappointed na kauli yake kwa sababu kiongozi mkubwa kama Clatous Magori ambaye yeye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba hawezi akaongea vitu kama hivyo kwa goalkeeper kumshutumu waziwazi. Unajua kiongozi mzuri ni yule ambaye anawalinda wachezaji, kulinda taswira ya klabu, lakini pia kulinda taswira na image ya wachezaji pia. Kulinda wachezaji ni kuwasemea wachezaji kwa mazuri, kwa maana kuwalinda kwa mabaya yote ambayo yanaweza yakatokea nje, aidha mishale wanaopigwa na mashabiki, watani au wachambuzi kama sisi. Unajua sisi ndo kazi yetu kung'amua makosa. Sisi tunapaswa kuzungumza makosa ya wachezaji fulani ili wajirekebishe. Tunapaswa kuzungumza makosa na madhaifu ya timu fulani ili wajirekebishe. Lakini kiongozi wa level kama ya Magori hapaswi kuwashutumu wachezaji au kumshutumu mchezaji ambaye ni mpya kwenye kikosi chao na amemshutumu. Shutuma ni nzito sana hiyo, kwa sababu anasema kwamba amemuita mara tatu Camara, Camara, Camara. Na tutafahamu very soon na tutafika hadi huko Conakry kwenda kufahamu. Kufika hadi Conakry kwenda kufahamu anataka kwenda kufuatilia status ya mchezaji, either ana tabia gani, anahisi labda kuna hongo imetumika kwenye hii mechi, anahisi labda mchezaji kapewa kapitishiwa bahasha, ndio maana amefanya yale aliyofanya. Kauli tata ambayo inaweza ikawaweka watu njia panda. Kuna watu wengi wanaweza wakawa wana define tofauti, lakini kwa haraka haraka, kwa namna ambavyo Magori ameandika ni shutuma nzito kwa Camara, kwa maana Camara inawezekana labda mechi kaifanya kaiuza au labda kaiachia na mambo kama hayo, kuanzia mechi ya Coastal Union. Kwa hiyo amefika mbali. Ukisikia kwamba tutafahamu very soon, tutaenda hadi kule Conakry, ina maana yeye ameanza kuhesabia tangu ile ya Coastal Union pamoja na hii hapa ya leo. Mpira ambao ulikuwa unatoka nje kulikuwa kuna haja gani ya kurudisha ndani, mwisho wa siku akasababisha goli. Kwa hiyo hii kumshutumu mchezaji waziwazi to me naona haiko sawa, hasa kwa kiongozi mkubwa kama Magori, na ni hadharani of course.
hadharani kama vile ni kumtoa nguo
Kwanza inavunja wachezaji moyo. Unajua angekuwa amezungumza mtu mwingine, let's say labda ameongea
mtu wa kawaida, mchambuzi.
sio kiongozi, yani sio kiongozi wa Simba. Yani sio kiongozi wa Simba wa kwenye bodi wala kwenye kiongozi wa klabu ya Simba. Hii angezungumza Dr. Mo, yani shabiki wa Simba yule. Angezungumza labda Mchome Mapovu kwamba bwana Musa Camara umetufedhesha, umetufelisha, mengine mengi angeongea. Lakini kuzungumza mtu kama kiongozi kama Magori ambaye yeye tayari yuko kwenye utawala na yuko kwenye bodi ya wakurugenzi na ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia yuko kwenye kamati ya usajili na yeye ndo amehusika pia hata huyu Camara kufika. Kwa hiyo unajiuliza maswali, Hichi ambacho anamshutumu Musa Pinpin Camara kwa wakati huu ambapo Simba wanajenga timu, wanajenga umoja, lakini pia wanarudisha ile ari ambayo ilikwisha mpotea, na leo hii Simba ameanza kujipata, kujitafuta, kwa maana viongozi walishaanza kukaa pamoja na wachezaji. Benchi la ufundi tayari ishatengeneza chemistry na wachezaji, tayari wao wenyewe walishajua wana mipango gani na wana mikakati gani kuhakikisha wanarejesha mataji au wanakaa katika sehemu nzuri. Sasa leo kiongozi mkubwa akitoka hadharani kumshutumu Camara leo, kesho atamshutumu mwingine, kesho atamshutumu Ateba, kesho atamshutumu Fadlu, kwa maana Simba itaendelea kusambaratika, Simba itasimama. Magori ni kiongozi mkubwa sana, hapaswi kabisa kutoa makosa ya wachezaji wake, anapaswa kuwalinda wachezaji. Yani to me amefanya makosa makubwa sana ambayo kwangu naona ni makosa, kwa sababu itaenda kuharibu system nzima ya Simba ambayo ameanza kuitengeneza msimu huu. Yani wanajenga sasa hivi, yani kama vile watu sasa hivi wanahakikisha wanasafiri mbali, lakini mtumbwi unaanza kutumbuliwa na yeye anaendelea kubomoa sasa hivi mtumbwi ukiwa uko katikati ya maji, katikati ya bahari, anatoboa mtumbwi sasa Magori kuharibu timu, kwa sababu mwisho wa siku atapeleka pressure kwa wachezaji, atapeleka pressure kwa viongozi, kwa sababu na atapeleka pressure pia kwa benchi la ufundi, kwa maana kama amemsema Camara, kesho anaweza akamsema yoyote yule. Kwa hiyo hakutakuwepo na utulivu, hakutakuwepo na ile mobilization ambayo washaanza kuitengeneza. So to me Magori kwangu mimi hakuwa sawa.
Kauli ya pili ya kushutumu Azam na commentators wale ambao kutazama mpira.
Kwanza kuwapangia Azam kitu kwenda kuchambua ni kwangu mimi sioni kama ni credibility kwa kiongozi mkubwa pia kama Magori. Azam wao wanaangalia muda. Unafahamu kabisa leo matangazo pia labda pengine yalikuwa mengi na nini, lakini penalty Azam hawapaswi. Wanachambua watu wa kipenga cha mwisho. Kipenga cha mwisho sikipo, si ni Alhamis? Why wewe hutaki chambuliwe leo na kati leo kuna dakika moja moja mbili mbili pale. Nilikuwa namuona Mbwaduke yuko pale na Amri Kiemba mkongwe pamoja na Galisen Muro. Nilikuwa naona ndo wachambuzi wa soka leo pale Azam, huku akiongozwa na mkongwe Patrick Nyembera. Sasa pale wao kuna dakika chache chache za kuweza kuzungumzia matukio yaliyotokea uwanjani, hasa hasa kiufundi. Simba walifeli wapi, Yanga walifaulu wapi, Simba waliukamata wapi mchezo, walikosea wapi na mambo kama hayo. Hawawezi wakaanza kuingia deep kwenda kuanza kuchora michoro ilikuwa penalty ilikuwa nini, wakati pale kuna matangazo, ni muda mchache sana wa kuweza kuzungumza. Kwa hiyo kwangu mimi Magori alikuwa anataka haraka zaidi wakati kuna kipenge cha mwisho ambacho kinafanyika kila Alhamisi. Siwatetei Azam, ila kwa kiongozi mkubwa kuanza kutoa shutuma pia kwa uongozi wa Azam Media wakati ni washirika wao, lakini pia wale kile ni chombo cha habari, huwezi ukapangia chombo fulani cha habari iseme kitu gani bana. Yaani chombo cha habari kinaongea kitu ambacho wao wanakiona kwa wakati ule. Mwandishi wa habari yeye anajua mipaka yake ya kuzungumza. Mwandishi wa habari hawezi kuanza kutafuta makosa. Mwandishi wa habari yeye anatatua makosa, sio? Lakini inategemea ni muda gani. Kama ni ule muda wa kuzungumzia highlights za vitu vya uwanjani, to me sioni kama Azam amefanya makosa. Azam anasubiria muda wa kipenga, ndio maana kuna kipenga. Kipenga cha mwisho yuko mtaalamu Osman Kazi ambaye ni mwamuzi mbobevu, na hiyo ndio kazi yake ambayo ataenda kuifanya. Itakuwa ni siku Alhamis, akae pale kwenye runinga aone kama hawajazungumza hiyo, anapaswa kwenda kuwashutumu. Lakini kwa leo huwezi kwenda kuwashutumu wakati kuna mambo mengi yanafanyika. Kwanza kuna namna linkage kutoka studio na uwanjani, kusikia makocha wanasema nini, kusikia mashabiki wanasema nini. Muda tu, yani hapo ni muda unatumika, sio? Alafu ana muda mchache sana wa kurudisha matangazo kwa ajili ya kudiscuss kwa uchache, yani ku wind up namna gani mchezo ulikuwa na mambo kama hayo. So to me hii kufika mbali zaidi kusema kwamba Azam ni washirika wao, kwa maana kwamba wanawapa content, kwa maana wanawapa pesa Azam, to me sioni kama iko sawa kwa kiongozi mkubwa kama Magori kwenda kuwashutumu pia Azam Media kwamba hawajadiscuss penalty ya Kibu Dennis. Penalty itadiskasiwa naamini mimi ile siku Alhamis na Osman Kazi. Lakini mwisho wa siku niliongea jana kwamba Simba endapo atapoteza mchezo wataluzi focus. Na nilikwambia utasikia kila kiongozi ataanza kuongea. Leo tumemwona Magori ameanza kuandika. Hapo ameshapiga sasa hivi, ameshapiga chapter 2, ameshapiga ya kwanza, amemshutumu Pin-Pin Camara, ataenda hadi Conakry kufuatilia, lakini pia wataanza kumfuatilia Pin-Pin Camara kwa makosa pengine yaliyofanyika. Ameanza kuwaingiza wachezaji kwenye pressure. Kila mchezaji sasa hivi atakuwa anacheza kwa pressure kwamba nikikosea Magori ataniandika au viongozi watanisema. Kwa hiyo hakutakuwepo na utulivu tena. Unapopoteza utulivu kwenye timu, ubingwa unapoteza so far. Lakini pia kuwashutumu Azam Media, to me Magori anapaswa kuomba radhi. Ni kiongozi mkubwa. Juzi Ally Kamwe aliongea kuhusu Azam kwamba sasa hivi Azam wana maelekezo ya kumhoji kocha sijui na nini. Watu wakamjia juu sana Ally Kamwe, lakini Ally Kamwe ni afisa habari.
Afisa habari kuna namna ambavyo watu wanampa favor hiyo kwamba huyu ni msemaji, ni afisa habari. Lakini kiongozi kama Magori ambaye ana heshima kubwa kwenye mpira wa nchi, ashakuwa CEO kwa maana mtendaji mkuu, huwezi kwenda kushutumu media, chombo cha habari kwamba hawajadili penalty zenu. Okay fine. Penalty imeshanyimwa na mwamuzi. Je, zikijadiliwa kama okay kweli ni penalty, itasaidia kitu gani? Kwa maana kwamba okay, haya mtaruhusiwa mkapige, kwa hiyo hamtaruhusiwa kupiga. Hiyo imepita. Mwamuzi amefanya kazi yake. Wewe utampangia vipi? Hii ndio shida ya Simba. Inawezekana wanapangiaga pia wacheza makocha pia wafanye kazi gani, wafanye nini, ndio maana pia hawadumu na makocha. Kama anaweza kupangia media fulani, then what? To me Magori amekosea, na kama kiongozi anapaswa kuomba radhi kwa hili.